EXCLUSIVE za Imelda Mtema.
Naam mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo nina kitu kizuri nikikwambia exclusive ni exclusive ile ya ukweli. Ni mtu mmoja ndani ya miaka mingi sana, watu wengi walikuwa wanajiuliza yuko wapi, anafanya nini, mbona amepotea? Au siku hizi ndio mambo fulani ya dini amemkaa, lakini ukweli ni kwamba bwana, kumbe kila kitu kina wakati wake. Hapa niko na mwanadada mkongwe kwenye tasnia ya filamu. Namuita Mainda, mimi nilikuwa namuita Galuti Suka, ana mambo mengi. Tukazungumze naye kwanza tujue alikuwa wapi muda wote, lakini sasa hivi ameibuka. Wanasema kimya kingi kina mshindo mkubwa. Mambo Mainda.
Safi dada Imelda.
Habari za siku nyingi.
Salama kabisa.
Hakika nimefurahi, nimefurahi mno.
Mimi pia nimefurahi pia kukutana naye kwa mara nyingine tena. Nimefurahi sana.
Maana unajua nakuona kwenye Instagram nasema huyu ni Mainda au?
Na mimi.
Kwanza kabla ya kuendelea mbele, Mainda ulikuwa wapi?
Mimi nipo, lakini kama unavyojua dadangu, mimi sio mtu wa mambo mengi kiukweli. Mimi ni mtu wa low key. Kwa hiyo sio mtu wa mambo mengi sana, lakini nipo naendelea na majukumu mengine. Watu tu wajue mimi nipo.
Maana unajua kuna watu wengi wanauliza hivi Mainda, hata nafikiri ulivyoingia kwenye Instagram watu wengi walishtuka.
Sana sana, kama nilivyoongea pale, unajua watu wengi wanauliza niko wapi, nafanya nini, umeona? Na mara nyingi mimi pia nilikuwa sina sana account. Kwa mfano Instagram, kwenye social media, sijui mara TikTok nini, nilikuwaga sipo sana. Kwa hiyo sasa nilivyorudi, watu wengi wakashtuka, ulikuwa wapi? Comment nyingi, tulijua umekufa, tulisikia umefariki. Jamani, na mimi vitu vimetoka wapi? Mimi nipo.
Na kwa nini Mainda ulikuwa hauna Instagram wala TikTok? Maana Instagram, TikTok ndio vitu vilikuwa vya mjini. Mastaa wengi wanapenda kuvitumia, kujipanua, kujiendeleza vitu vingi. Wewe ilikuwaje?
Yaani sijui kiukweli. Mimi sio mpenzi sana na hivyo vitu kiukweli. Hata hivi nimekuja tu ni kwa sababu tu majukumu ya kikazi. Umeona eh? Kama hivi producer wangu ameniambia inabidi urudi. Kwa hiyo kama urudi inabidi urudi katika kila engo. Sasa umeona, kwa hiyo kazi ndio imenilazimisha sana niingie hata kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa muda mwingi ambao umekaa pembeni Mainda kuigiza kunini, watu wengi labda wakajua umeshapoteza ile passion. Nataka nifahamu ile bado nguvu na ile hali hii wanasema nini ile sijui uliokuwa una hari ile ya kufanya kazi bado ipo
Sana. Kwanza imenifunza vitu vingi. Unajua unapokaa pembeni, unapoona wenzako wanafanya kitu, unazidi kujifunza. Na unajua enzi zetu sisi na sasa hivi mambo yamebadilika sana, sana sana sana. Kwa kila kitu, kuanzia kifedha, production na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kwa mimi watu wanajua kazi yangu sana. Na niwahakikishie tu nimerudi katika nguvu ya ajabu sana. Sana sana sana.
Ukiangalia kwenye comment unasema sisi tulijua nani Mainda ameingia kabisa kwenye mambo ya kanisani, mambo ya mama mchungaji, wengine wakasema yani vitu vikawa vingi vingi. Hebu hilo unalizungumziaje?
Ninaweza kusema unajua watu wanapendaga tu kukuza mambo. Unajua mara nyingi sana msanii akimtumikia Mungu au akiwa jambo lake lolote anamkabidhi sana Mungu, watu wanaona ni kitu cha tofauti, lakini maisha yetu kiuhalisia kabisa hatuwezi kusurvive bila kumtanguliza Mungu. Umeelewa? Maisha yote tutafanya, lakini Mungu ndio kitu cha kwanza. Umeona? Kwa hiyo hili jukumu la mimi kuwa karibu na Mungu, hili ni jukumu langu kabisa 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 kabisa. Ni nafasi yangu ya kwanza, alafu vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo na sionagi aibu ninapofika kwenye hilo swala. Yaani ninapofika kwenye swala la Mungu, mimi huwaga sionagi aibu. Kwa hiyo chochote ninachokifanya, mimi kwangu Mungu ni wa kwanza kiukweli.
Kwa hiyo bado unaendelea kuambia kwamba sawa uko kwenye uigizaji, lakini Mungu ndio hapa, yani kuna mambo mengi amekutendea kwenye hii dunia.
Sana. Kiukweli Da Imelda siwezi kuongea, lakini mpaka kufika hapa leo ni Mungu tu. Sana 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 sana. Mpaka hivi watu wananiona ni neema. Kwa sababu kama hivyo watu wananiambia Mainda uzeeki sijui nini. Siri ni hiyo tu. Sina siri nyingine. Sio, umeelewa? Siri ni hiyo. Kwa sababu vile ninavyokuwa karibu na Mungu, unajua Mungu naye ananiuisha upya, anarudisha kwenye ujana. Maana hata Biblia yenyewe inakwambia tutarudisha ujana wetu kama nini? Kama tai. Umeona? Kwa hiyo sasa hile neno mimi huwaga natembeaga nalo. Umeona? Kwa hiyo ninaamini ni Mungu tu neema yake inazidi kunitengeneza.
Kwa sababu hata kuna watu walikuwa wanasema jamani huyu ni Mainda. Huyu si jamani tulikuwa tunamwangalia kipindi kile. Mbona bado anazidi kuwa Kuwa kijana hazeeki, maana kweli miaka ni mingi, tukiongelea enzi hizo Kaole ya kipindi kile ujue.
Yeah, ni kweli.
Lakini mpaka saizi kama hiyo ni siri, ndo anaimba ile nina hiyo siri, eh?
Ninayo siri. Ni kweli, siri ni hiyo tu. Yaani leo nisema kweli, siri ni hiyo.
Kwa sasa hivi Mainda, tuje tuseme kwamba umeingia rasmi, umekuja rasmi. Yaani sio kwamba kwenye hii filamu ambayo hupo sasa hivi ni dosari, ni kwamba bado utaendelea kuwa na kuendelea na kuendelea.
Ni dosari, yes. Ni kweli kabisa. Yaani kwa sasa hivi nimeingia miguu yangu yote miwili, nimeingia na mikono yangu, yaani mwili mzima. Nimekuja rasmi. Kwa hiyo watu wa hapa wategemee kazi, kazi juu ya kazi, kazi juu ya kazi.
Sasa Mainda, ukija kuangalia toka umekaa pembeni, kuna watu wengi sana wameingia, wasanii wengi sana wameingia ndani ya hii game ya Bongo Movie. Inakuwaje?
Daimelda, najua ulikuwepo ndani. Ulivyosikia tu watu limetajwa, umeona mapokeo. Na hawa ni wasanii wenzangu. Sijui umenielewa? Hawa ni nini? Ni wasanii wenzangu. Sasa pata picha ambao sasa ni mashabiki zangu itakuwaje? Kwa mimi ninaamini mashabiki zangu bado wapo kabisa, na ninawashukuru sana kwa sababu pia wao ndio wanazidi kunipa nguvu. Unajua hata nikiwa naingia Instagram ninaona zile comment zao zinanipa moyo kwamba kumbe watu bado wananihitaji. Watu wanahitaji kile kitu ambacho mimi natakiwa nini nilichokuwa nakifanya. Kwa hiyo kwa kusema kwamba wasanii ambao wameibuka wapya ambao wanafanya, najua wanafanya kazi vizuri, wanafanya vizuri kweli, lakini Mainda ni mmoja tu.
Mainda, tukiwa naelekea mwisho wa interview, na unavyosema kwamba ulikuwa upendi mambo ya mitandao na nini, yaani hata mambo ya social media hivi, mambo ya habari ilikuwa kwako ni ngumu. Sasa hivi bwana, mambo yamebadilika Mainda, eh? Sasa hivi bila habari uendi. Iwe nao umejipangaje? Maana najua ni muoga, unakimbia mpaka kuna kipindi ushaye kujificha chini ya mvungu kisa unakimbia waandishi, eh?
Yaani Daimelda, kusema kweli, hiyo bado ni changamoto yangu kiukweli. Wala changamoto ya waandishi mimi bado ninayo. Sio kwa mpaka mtu mwingine anaweza kusema dada hapendi, hataki, sio anatufanyia makusudi, lakini wewe dada Imelda unanijua. Mimi ni mwoga na vyombo vya habari. Sijui kwa nini. Yaani sielewi, sijuagi ni nini. Na sina jambo baya basi tu.
Maana nakumbuka kuna siku watu walikuja pale ukaingia mpaka chini ya mvungu wanakutafuta.
Ila sasa hivi nitajitahidi.
Ehe, kwa sababu sasa hivi umerudi.
Nitajitahidi.
Miaka hiyo mingi hata sijui mingapi umekaa, lakini lazima katikati hapo kuna kitu, kuna jambo yani ambalo hata watu walikuwa walijui. Nini ambacho watu walikuwa wakijui?
Sijui nini ambacho alikuwa akijui. So mimi nilikuwa tunaendelea na maisha ya kawaida.
Unajua kuna wengine walikuwa wanasema labda Mainda alikuja akaolewa, akawa na maisha yake, mara ameolewa na mchungaji, mara ni mama wa mtu. Kwa hiyo hadi watu wakawa wanajua kwamba wewe umebanwa kwa staili hiyo.
Mimi ujue siku zote maisha ambayo ninaishi, nataka watu wenyewe waongee wanavyojisikia, kwa sababu mimi nitakachoongea hakina faida yoyote kwao. Kwa hiyo na ukimya wangu, kwa sababu sina sababu ya kuongea chochote kuhusu mimi, kwa sababu hakina faida kwao kwa wakati huo. Umeona? Kama sasa hivi ninaongea kwa sababu hiki ninachokileta kina faida kwao. Sijui umeona eh? Nakuja nimetambulisha kazi hii na wanatakiwa hiki kukijua. Lakini kuhusu mimi nafikiri inanihitaji mimi zaidi. Yes. Na ndio maisha ambayo mimi nimejijengea.
Na ndio ambao umeyachagua.
Na ndio nimeyachagua. Na ndio nikiishi najihisi niko kwenye amani zaidi.
Aha. Haya basi mimi nitakuja kutembea, sio ni kule kule.
Takualika. Asante.
Basi mimi naomba nikushukuru Mainda, lakini nafikiri tutaendelea kuwa na mawasiliano mengi zaidi kwa sababu ndio umerudi kwenye game.
Asante, asante dadangu.
Amen.
Nashukuru sana.
Haya.
Asante kwa wakati wako dadangu.
Asante. Hai, na mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyu alikuwa ni Ruti Suka, wengi wanamfahamu kama Mainda, na tumeweza kupata nafasi kidogo ya kuzungumza naye na kujua mawili matatu kuhusiana na maisha yake, kwa sababu alipotea kwa muda mrefu, lakini leo.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.